Habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media? Siku nyingine tena tumekutana hapa mimi na wewe kwa ajili ya kuweza kupeana updates za kimichezo, na leo nina habari kutoka kwa Feisal Salum ambaye ameitwa kikosini, na nikupe shukran za kutosha kwa kuendelea kuiamini Umela Media na kuamini kwamba ndio sehemu ambayo unakuwa unapata taarifa za kimichezo na kiburudani, jambo ambalo linakuwa linafariji, na hivi sasa shabiki wa Umela Media wanakuwa wanazidi kuongezeka kila inapokuwa inaitwa leo. Sasa kama hujabonyeza neno subscribe, hakikisha unafanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa wakati sakata la Feisal Salum na Yanga bado likiwa ni la moto, japokuwa maamuzi ya kamati ya hadhi ya sheria na hadhi za wachezaji upande wa TFF walishakwisha kutoa maamuzi kwamba Feisal Salum anatakiwa kutinga katika viwanja vya watoto wa Jangwani Young African kama mchezaji wao. Timu ya taifa, Taifa Stars, hii hapa ni timu ambayo inakuwa inahusisha wachezaji kutoka vilabu vyote Tanzania na wale tuseme Watanzania wote wenye sifa za uraia wa Tanzania imeitwa, na miongoni mwa wachezaji ambao wamehusishwa katika kikosi cha Taifa Stars ni pamoja na Feisal Salum aka Fei Toto, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya michuano ya kimataifa. Miongoni mwa watu ambao wamefurahishwa na Feisal Salum kuitwa ndani ya kikosi cha Taifa Stars ni pamoja na msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerson Msigwa, ambaye yeye ameweka wazi kwamba ni furaha kuona mchezaji akiwa anacheza kwa sababu ndio kazi yake kuu. Kwa hiyo kwa Feitoto kuhusishwa katika klabu katika timu ya taifa ni jambo muhimu sana kwa sababu ni wajibu wake, na Feitoto bado kiwango anacho, pamoja na kutocheza katika mechi za ligi, lakini pia mechi za kimataifa kwa muda kadhaa kutokana na sakata ambalo lilikuwa linaendelea kati yake na Yanga, bado haimnyimi sifa ya kuitwa katika timu ya taifa kwa sababu kocha atakuwa anaamini kuwa Feisal anaendelea na mazoezi yake binafsi na anaamini anaweza kaonesha uwezo wake ambao ameendelea kuwa nao upande wa club hata huku upande wa timu ya taifa. Kwa hiyo hivi sasa Fei Toto anatakiwa kuwasili katika kambi ya timu ya taifa ili kuhakikisha kwamba anaungana na wenzake katika kujenga taifa. Lakini pia upande mwingine ni kwamba bado haijatoka taarifa rasmi kutoka upande wa Yanga kama amekwisha kurejea kambini au bado hajarejea, kwa sababu mara ya mwisho Yanga walimtaka aweze kurejea kambini kama mwajiriwa, kwa sababu ni mchezaji hivi sasa ambaye anasomeka kuwa ni mchezaji wa Young Africans. Asante sana. Una maoni gani kuhusiana na Fei Toto kuitwa katika timu ya taifa? Usisahau pia ku share hii post ili uweze kuwafikia watu wengi zaidi, na usiache pia kubonyeza neno subscribe. Itakuwa vyema kabisa kama umependa maudhui ya Umela Media, hii itakuwezesha kuweza kupata mengine mengi zaidi kutoka kwetu.